Naam, kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja chwara zaidi ambayo ningependa tuangazie. Tabia yenyewe ni ipi? Kuna watu mkienda kwenye ibada, jana ilikuwa ni siku ya Jumapili, watu wanaenda kwenye ibada mbalimbali. Na kuna watu mkienda kwenye ibada, ukikaa karibu naye unajua ni disaster, ni kasheshe. Yaani la ajabu, umekaa karibu na mtu, pastor ndio yule ako pale mbele anahubiri, alafu huyo mtu pastor akitoa point, yeye anaanza kuelaborate hiyo point. Bado pastor anaendelea kupreach, yeye anaanza kuelaborate. Hiyo point. Imagine kile pastor anasema, hata jirani yangu alifanya hivi. Sasa wewe si ungoje pastor amalize alafu tupige story ya kuelaborate baadaye. Sasa unaanza kuongea, inafanya nasikia watu wanacheka. Chenye pastor amesema sijui, imenipita. Kisa na maana nakusikiza. So kukaa karibu nawe inakuwa disaster. Si sasa sometimes ufunge mdomo. Huwezi funga mdomo. Kaa kanisani, kile umeelewa unataka kukwambia mwingine vile pastor anasema, hata naye ameelewa kivyake. Wacha kumfunza kile ambacho umeelewa. Kama lazima mshiriki na mpate kudigest zaidi, ni vema mfanye hivyo baada ya ibada. Lakini uko pale, na hata to make matters worse, kuna wengine nao mmekaa hivi, pastor ana preach, anasema fungua kitabu cha Hesabu, kama vile tumesoma leo kitabu cha Numbers, fungua kitabu cha Hesabu. Wewe pale unaungana kufunga kitabu cha Hesabu, alafu unapata yule jana anakuambia, Viki, unajua nini? Hii, uliona vile game ya Morocco ilienda? Hiyo game mazee, mimi unajua mimi nilikuwa Egypt. Sasa game ya Morocco na mahubiri ya pastor inapatana wapi? Tuko kanisani Jumapili, for heaven's sake. Tafadhali si ungoje ibada ishe, tuongee mambo ya mpira baadaye. Mbona unikatisie kusikiza injili? Ndio uniambie mambo ya AFCON, uniambie mambo ya English Premier. Hiyo ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao, ukienda kanisani wanasema hivi, there is time for everything. Ukienda kanisani wakati wa ibada, tupate ibada vizuri na tuendelee. Imagine mpaka wakati wa kuimba, wakiimba unasikia kwambia, ya, hapa ameimba off, hapa ameimba off. Wewe uko kwa ibada unasema haufananishwi. So unaimba pale, wimbo umeshikwa, umeshika vizuri. Na mwingine anasema, hapo mtu wa keyboard amefinya nje, hapo huyo mwimbaji, hapa amelima. Sasa anakuambia, sasa umeenda kutafuta makosa ya watu. Wacha hizo. Na wewe mwenyewe hauko perfect. Wacha hizo bana. Tabia chwara. Ukienda kanisani wakati wa ibada, there is time for everything. Wacha kama ni wakati wa kuabudu, tuabudu. Wakilima wasilime, hiyo si kazi yako. Wachana nao wang'ang'ane, Mungu awasaidie, alafu tuendelee. Kama ni kuwakosoa, tuwakosoe baada ya ibada, baada ya kumaliza shughuli hiyo, maana kuna wakati wa kila jambo. Ama kweli watu kama hao ukikaa next kwao kanisani ni hatari binvu, lakini ikiwezekana, ili watu wasikuogope, wakae mbali nawe, wasikutoroke bana, hii si badilishe tabia. Tulia, hata kama unaona utasahau, andika chini kile ambacho umetaka kusema, alafu utasema baada ya ibada. Kutoka kwenye meza ya Vijimambo, huyu hapa ni VMM, na kuambia hiyo ni tabia chwara, na wenye tabia chwara achana nayo mara moja. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.